Baadhi ya wananchi katika mtaa huo akiwemo Ashura Suleiman na Haji Maginga wamesema miundombinu ya barabara imekuwa changamoto kwao, hali ambayo wameitaja kukwamisha shughuli za maendeleo.
Hatuna miundombinu, miundombinu ndo kama hivi daraja tunahitaji, magari hayana pa kupita, hakuna pa kupita, makorongo ndo kama haya mnayaona hivi.
Kwa hiyo sasa yani hali imekuwa mbaya kutokana na hili daraja ndio limeniathiri. Sijui, nilikuwa naomba hata serikali tusaidie na mimi mwenyewe pia nimeathirika kweli, basi ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie.
Kubwa. Na hii daraja tatizo lake linatokana na kwa sababu matundu yake ni madogo. Kwa sababu maji yanapokuja yanakuja na uchafu. Kwa hiyo ule uchafu unatomwa kwenye nani, kwenye manini, kwenye haya matundu. Kwa hiyo inasababisha maafa huku maji yanaanza kuwa yanafanyaje? Yanasambaa kila sehemu. Kwa sababu kama magari hapo yameenda na maji, kwa hiyo yameshaharibika. Unakuta kama mtu alikuwa anatengeneza nanili yake, kwa hiyo unakuta anarudi nyuma.
Mwenyekiti wa mtaa huo Leonard Helzon ameomba serikali kujenga miundombinu imara kwenye barabara za mtaa huo ambazo zimeathiriwa na mvua.
Hii barabara ya kwenda UDOM haina mifereji, kwa hiyo maji yaliingia kwenye makazi ya watu na kusababisha nyumba zingine kubomoka, lakini nashukuru hakuna mwananchi aliyeumia. Nawaomba TARURA, hizi barabara za mitaa hazijatengenezwa, zingine hazina madaraja, kwa kweli ni hasara kubwa. Sasa hivi kama ninavyosema hapo Block G hapo na majumba 6 tulitengeneza barabara, hakuna daraja mpaka sasa hivi mawasiliano yamekatika, magari watu wanayaweka ndani. Na waomba TARURA nao waweze kuja kututengenezea barabara za mitaa.
Kutokana na athari hizo na zinazoendelea kujitokeza katika miundombinu ya barabara kwa baadhi ya mitaa jijini Dodoma, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kupitia mtendaji wake mkuu Mhandisi Victor Seff hapa anaeleza mikakati iliyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na athari zinazoendelea kujitokeza.
Kwa upande wa ofisi ya meneja wa mkoa wa Dodoma, tumepitia baadhi ya barabara ambazo ni mpya na tumeona kwamba kazi za matengenezo hazifanyiki kama inavyotakiwa na kwa wakati. Na hii ni tofauti na agizo ambayo nimewapa mameneja wote wa nchi nzima kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa mvua, wanatakiwa wapite wakague madaraja, wakague mifereji na kuhakikisha kwamba inapitisha maji vizuri na madaraja hayakuzibwa na matakataka, ili mvua zikija sasa maji yale ya mvua yaweze kupita salama kwenye mifereji, lakini na kwenye makalvati na mifereji.
Mtaa wa Msangalale wenye wakazi wapatao 20,355 kwa sasa hauna mawasiliano ya baadhi ya barabara kutokana na mvua kuharibu madaraja manne, hali inayosababisha changamoto kubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Nikiripoti kutokea hapa Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.